Wakazi 552 wa vijiji vya Mgao na Kisiwa katika kata ya Naungu wilayani Mtwara vijijini wameitaka mamlaka ya bandari Tanzania ndani ya siku 15 kukamilisha walichodai malipo ya fidia ya ardhi yao iliyotwaliwa kupisha ujenzi wa bandari ya pili, na kwamba endapo hilo halitatekelezwa watalazimika kudai haki yao mahakamani. Kutoka mkoani Mtwara, Jamila Omari anaarifu zaidi.
Ambayo wakipata hiyo barua ndani ya siku 15 watulipe pesa, la sivyo tutawapeleka mahakamani.
Ni katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye vijiji hivyo kwa nyakati tofauti tofauti, wakitawaliwa na jazba, wananchi hao wanafikia hatua hiyo baada ya sintofahamu ya malipo yao kuendelea kutawala, huku wakidai kushindwa kufanya shughuli yoyote ya maendeleo tangu serikali itwae maeneo hayo kisheria mwaka 2015.
Kakoko alifika katika ofisi hii baada ya taratibu zote kukamilika tarehe 3 mwezi wa 8, akawaahidi wananchi wakulima wote, akawaahidi kwamba kufikia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu basi hakuna mtu ambaye ataidai bandari.
Nilikuwa na eneo langu, nilikuwa nalima, wametathmini na mpaka leo hela sijapata, na mimi nalea watoto.
Unaponiona hapa ninatetema roho, sina hata kikombe cha uji nyumbani kwangu.
Na leo wakitueleza kwamba wanarudisha eneo, hakuna budi tutachukua, lakini lazima watatulipa gharama za muda wote ambao wametuchelewesha.
Hata hivyo, sintofahamu hii inawaacha njia panda wanakijiji hawa baada ya maisha kuendelea kuwa magumu kila kukicha, ambapo sasa wanamuomba Rais John Magufuli kuingilia kati swala hili ili waweze kulipwa fidia yao.
Magufuli na mzee wa waziri mkuu, tafadhalini mtupe pesa zetu.
Kama hawawezi basi watuachie nafasi yetu, mashamba sehemu zetu, tulime mtama, tupande muhogo, tule na watoto wetu na wajukuu zetu.
Inakuwaje Mheshimiwa Magufuli, kama unatusikia, angalia hii sura kwanza ilivyonyong'onyea. Sisi tumechoka na maisha.
Wametueleza mambo mengi, wameahidi mambo mengi, lakini hakuna hata moja lililotekelezwa.
Magufuli muda yuko kwenye kampeni alisema hivi, serikali yangu Magufuli nikiipata basi wananchi walala hoi, mimi nitakuwa kipawa mbele kuwasaidia.
Halima Dendego ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, anazungumziaje suala hili?
Kubwa wananchi wanataka pesa yao, na mimi nakubaliana nao 100%. Kama wametathminiwa, huu ni mwaka wa pili, walipwe pesa. Wenzetu wa bandari wanakumbushwa kumalizia ule mchakato ili wananchi wale wajue hatima yao, wakaendeleze maisha yao katika sehemu nyingine.
Jamila Omar, Channel 10, Mtwara.